Nasikia, nakuomba sana, naomba nikapumzike kidogo.
Unataka kupumzika usije nipigia simu wewe. Sijapumzika toka usiku tunaingia asubuhi.
Naomba nikapumzike kidogo, nitakupigia.
Jima, kule toka asubuhi, toka jana umepumzika, umelala, umeamka, umepumzika. Sasa hivi umenipigia simu umepumzika, napumzika tena. Acha ni unanidhalilisha.
Sasa mimi nakudhalilishaje? Kwa tumefika huko sasa. Yaani mimi nikukudhalilisha wewe? Unajua siwezi kukudhalilisha na itakuja nikakudhalilisha.
Huko.
Ufanyeje basi?
Niambie hivyo nikukubalie kwa yote. Yote ulionifanyia. Ndio naomba kunilipa kama hivyo.
Mrembo wetu Cute Mena, cute baby, jamani, bado anaendelea kupambania penzi lake kwa Mr. Code, na inasemekana mbali ya yote pale walipokuwa wakiishi wamehama, wamehamia Mbezi. Hiyo siku wakati Cute Mena anaambiwa basi waachane, Mr. Code mwenyewe tena hapo ndo kashaamua basi anataka kupumzika, hataki tena mahusiano na Cute Mena. Cute Mena siku hiyo alichanganyikiwa sana, ikabidi apande bodaboda kutoka Mbezi mpaka nyumbani kwa Mr. Code. Alipofika tu getini, unaambiwa akaanza kutembea na magoti. Jamani, we Mr. Code usimsumbue bwana Cute Mena, hebu mwache, aliyokutana nayo yanatosha basi. Mi huwa nasikitika nikiona mwanamke mwenzangu anasafa. Unaambiwa Cute Mena akaanza kutembea na magoti mama, tambaa na magoti mama, tambaa na magoti mpaka alipokaa Mr. Code. Kilio mwanzo mwisho. Anasema haiwezekani waachane, hataki kudhalilishwa. He, mapenzi haya jamani, msisahau kutafuta hela pia. Mapenzi waga yanaumiza. Hii kazi ngumu jamani, wacha ni watafute wenyewe, wazungumze wenyewe. Halo,
Hello.
naam, habari?
Salama, habari?
Salama. Nasema tumepata audio yako inasemekana unamsumbua Cute Mena, unamwambia mwachane.
Hello.
Mr. Code wewe kumtembeza na magoti mwanzo wa nyumba mpaka mwisho Cute Mena. Nampigia Cute Mena. Kwanza kabisa tuambie mipango yake, mikakati yake ni ipi jamani na huyu Mr. Code, maana hizi audio zinatuogopesha. Hey, jamani, huyu Mr. Code wa kumtembeza na magoti Cute Mena mwanzo wa nyumba mpaka mwisho wa nyumba kweli?